Habari wapenzi, karibuni sana katika channel ya Anna Claire Shija, channel ambayo huwa tunachukua muda kuweza kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na masuala mbalimbali ya maendeleo, mambo ambayo yatatupa motisha, mambo ambayo yatatupa maarifa ya kuweza kutufanikisha kufanikiwa katika maisha yetu na kuishi maisha ambayo ni bora zaidi kuliko yale ambayo tumekuwa tukiishi kabla. Kwa hivyo niwakaribishe sana katika channel hii wale ambao tayari mmekwisha subscribe, na washukuru sana kwa support yenu, lakini nawakaribisha wale ambao ni wageni na wapya katika channel hii, tafadhali subscribe kwanza kunipa motisha kuweza kufanya video nyingi zaidi zinazohusiana na masuala niliyoeleza, lakini pia kuweza wewe mwenyewe kupata fursa ya kupata videos kila ninapokuwa nimepost, utaweza kuzipata kwa haraka na kuweza kupata ujumbe husika kwa siku hiyo. Ninawakaribisha sana sana sana, na moja kwa moja twende katika ujumbe ambao ningependa leo tuweze kuzungumzia, ambao ni kuhusiana na kujifunza kujiamini. Kujifunza kujiamini ni jambo la muhimu sana katika maisha ya kila mmoja hapa duniani. Wakati mwingine mtu anashindwa kufanya mambo fulani ya maendeleo, mambo fulani ambayo yatamtoa kutoka katika hatua moja ya chini kwenda katika hatua nyingine ya juu, kwa sababu tu hajiamini. Anahofia kwamba hawezi, anaona kwamba hana uwezo. Kutokujiamini ni kitu ambacho kiko tu katika akili yako. Ukiweza kupata mbinu sahihi za kushughulikia kutokujiamini kwako na ukaweza kujiamini, basi utajikuta upo katika nafasi nzuri sana ya kuweza kufanikiwa, kwa sababu utaweza kufanya yale mambo ambayo umetamani kuyafanya. Utaweza kukimbizana na ndoto ulizonazo, utaweza kupambana kuweza kufanikisha malengo yako, kwa sababu tayari utakuwa umeona inawezekana. Tayari utakuwa umeona kwamba ni kitu ambacho wewe ukijituma kinaweza kikatokea. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza kujiamini. Kwa wale ambao wana watoto, mimi nashauri sana tuwafundishe watoto wetu kujiamini tangu wakiwa watoto wadogo. Waishi wakiwa wenye nidhamu na tabia nzuri, lakini waishi pia wakiwa wanajiamini. Kwa wenzetu nchi zilizoendelea, nafikiri wametuzidi kidogo kutokana labda na mila na desturi zao za kuwapa fursa watoto hata ya kuzungumza, hata ya kueleza mawazo yao na vitu kama hivyo, vinawajengea watoto kujiamini tangu wakiwa wadogo. Ni vizuri sana watoto wakijiamini tangu wakiwa wadogo, kwa sababu kujiamini huko kutaendelea hata watakapokuwa watu wazima, na itawasaidia sana katika maisha yao ya kila siku, katika shughuli zao za kujipatia kipato na katika kufikia ile potential ambayo kila mmoja wetu anayo ndani yake. Kwa hiyo nimechambua kama mambo 7 ambayo yanaweza kukuwezesha kujifunza kujiamini katika level yoyote ya umri ulionayo. Haijalishi kwamba labda una umri wa kati ama bado ni kijana sana au umeshafikia kwenye hatua ya juu zaidi, lakini ukijifunza mambo haya yataweza kukusaidia aidha kujiamini kabisa ama kukusaidia kukuongezea uwezo wako wa kujiamini zaidi kuliko ulionao sasa hivi. Jambo la kwanza, usiogope kujaribu. Usiogope kujaribu kutaka kufanya kitu fulani ambacho unaona moyo wako unakusukuma kukifanya, kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ni cha maendeleo. Usiogope kujaribu. Jaribu, na kadiri unavyojaribu ndivyo kujiamini kwako kutakavyozidi kuongezeka. Hasa ukijaribu na ukaona kwamba umeweza kufikia mafanikio, utajikuta kwamba kujiamini kunazidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo hata kama moyo wako unaona kwa kweli hili jambo mimi siliwezi, hili jambo mimi hapana, hili jambo mimi sijiamini kulifanya, hebu jilazimishe tu kulifanya. Utakapojilazimisha na ukaona kwamba nimefanikiwa kulifanya, hiyo itakusaidia kuongeza kujiamini sana na katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo usiogope kujaribu, lakini pia usiogope kwamba watu wengine watanionaje. Unajua watu, unapokuwa hujiamini, basi mawazo mengi yako katika kufikiria watu wengine, watanionaje, watanifikiriaje, watanijadili vipi wakiona kwamba nimefanya kitu cha namna hii au nimejaribu hivi, inawezekana wakanisema vibaya na kadhalika.
Usiangalie watu wengine watakuonaje, usiwafikirie wao, jifikirie wewe kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo nitajisukuma hivyo hivyo, pamoja na kwamba sijiamini, lakini hebu nijitahidi, watu wengine watakachosema mimi hakinihusu. Na ukweli ni kwamba hakikuhusu. Yanayokuhusu wewe ni yale maisha yako, na wewe uko katika kuyatengeneza. Kwa hiyo hata mtu mwingine akikucheka, akikudharau, akikusema vibaya, wewe achana naye. Angalia kile ambacho wewe umelenga kukifanikisha, kile ambacho wewe umelenga kukifanya. Hicho ndicho ambacho ujipe concentration ya kukiangalia. Watu wengine na maneno yao achana nayo. Lakini jambo lingine ambalo linakuweza ukifanya naweza kukuwezesha kujiamini zaidi ni kuwa bora katika kile unachokifanya. Unapokuwa bora na unapokuwa una ujuzi na kazi yako na lile jambo ambalo unataka kulifanya, tayari kujiamini kwako lazima kuongezeke. Lakini ukiona kama vile nina mashaka, sioni kama najua sawasawa hili jambo, sioni kama niko mzuri sana katika kazi yangu, sioni kama nina maarifa ya kutosha juu ya kazi ninayoifanya, basi hiyo tayari kujiamini kwako lazima kutapungua. Kwa hiyo jiboreshe katika kile unachokifanya, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara yako, jitafutie maarifa zaidi, na kadiri unavyozidi kupata maarifa ndivyo ambavyo kujiamini kwako kutazidi kuongezeka siku hadi siku, na pia performance yako katika kazi itazidi kuongezeka kwa sababu utakuwa unaamini katika kile unachokifanya. Jambo lingine, unapotaka kuongeza kujiamini kwako, usihofie matokeo hasi. Mara nyingi huwa tunashindwa kujiamini kwa sababu unasema what if nikajaribu alafu nikashindwa au nikafeli. Ile hofu ya kufeli inakurudisha nyuma, inakufanya ushindwe kujiamini zaidi, na itakufanya ushindwe kufikia kile ambacho umekusudia kukifanya. Kwa hiyo usihofie matokeo hasi. Jipange vizuri, tafuta maarifa sahihi, jiboreshe katika kazi yako, katika huduma yako, katika chochote unachokifanya ambacho ni cha maendeleo. Lakini angalia mbele kwamba mimi matokeo yote yatakapotokea niko tayari kuyapokea, lakini muhimu kwamba mimi nimetimiza wajibu wangu kwa upande wangu kufanya katika ubora wa hali ya juu. Yakitokea matokeo chanya itakupa kujiamini zaidi. Yakitokea matokeo hasi yanaweza yakakusababisha ukasikitika, ukaumia kidogo, ukaona kama vile kujiamini kunataka kushuka, lakini nikuhakikishie kwamba kama usingejaribu kufanya, pengine kujiamini kungekuwa kwa chini zaidi kuliko ambavyo umejaribu, umepata labda sio mafanikio au hujapata matokeo chanya kwa wakati huu uliojaribu, lakini hiyo tayari itakuongezea wewe kujiamini kwako, ili utakapokuja kujaribu tena uweze kufanya katika viwango vya juu zaidi na uweze kufanikiwa kuliko ambavyo ungeacha kabisa kufanya kwa hofu ya kushindwa, kufeli au kupata matokeo ambayo ni hasi. Jambo lingine ni muhimu kujiandaa. Kama unataka kujiamini, jiandae. Kwa mfano, unakwenda kwenye presentation ya kitu fulani, iwe ni darasani kwa ajili ya masomo yako au iwe ni katika kazi yako. Unapojiandaa kwa ajili ya ile presentation, tayari unajijengea kujiamini sana hata kabla ya ile presentation kufanyika, kwa sababu utakuwa unajua tayari kwamba nitakwenda pale, nitasimama mbele ya watu, ninajua cha kuzungumza, ninajua namna ambavyo nitawaelewesha ninachotaka kuwaelewesha, ninajua namna ambavyo nitawashawishi ninachotaka kuwashawishi, wanielewe, wakikubali, wakubaliane na mawazo yangu. Tayari kujiandaa kutakufanya wewe uweze kuwa katika nafasi nzuri sana ya kujiamini utakapokuwa unafanya hiyo presentation. Vivyo hivyo hata katika kazi za kila siku, unapojiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana na jambo fulani, kwa ajili ya kutekeleza majukumu yako ya kila siku, tayari hiyo itakuongezea kujiamini, kwa sababu unajua kabisa kitu gani ambacho unatakiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo tujiandae vizuri, na katika kujiandaa tuongeze kujiamini kwetu. Lakini namna ambavyo unakabiliana na changamoto. Changamoto tumesema hazina budi kutokea.
Na katika maisha hakuna maisha ambayo yanakwenda kwa mtiririko tu sawa kwa namna ambavyo tunafikiri. Lazima kuna wakati ambao utajikuta kwamba mambo hayaendi vizuri, mambo hayaendi kama ulivyokuwa umepanga, kama ulivyokuwa umetarajia, kama ulivyokuwa umetamani. Kwa hiyo kujifunza namna ya kukabiliana na changamoto ni jambo zuri sana ambalo litakupelekea wewe kuweza kujiamini zaidi. Hautatingishwa na changamoto kwa kiasi cha kukuyumbisha na kukupotezea mwelekeo kabisa. Kwa hiyo jifunze namna ya kukabiliana na changamoto, jifunze namna ya kubaki mtulivu hata katika nyakati za changamoto, jifunze namna ya kuwa na njia tofauti tofauti za kukuwezesha wewe kupambana na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katika maisha yako. Hiyo itakuongezea wewe kujiamini, itakuongezea wewe kubaki katika utulivu katika nyakati ambazo kuna mambo ambayo hayaendi kwa namna ambavyo wewe unatarajia au unapanga. Lakini jambo la mwisho, tafadhali naomba usiwasikilize wakatisha tamaa. Katika maisha yetu ya kila siku, watu ambao wako na negative mind, watu ambao ni wakatisha tamaa, watu ambao hawaoni mambo mazuri, hawaoni mafanikio yanawezekana, wapo tunaishi nao katika maisha ya kila siku. Hawa ni wakatisha tamaa. Kwa hiyo kwa sababu yeye anaamini hawezi, anaamini mambo hayawezekani, basi anataka alazimishe hata wewe uamini kwa namna ambavyo yeye anaamini. Kwa hivyo utakapojifunza kutowasikiliza watu ambao wanakatisha tamaa, itakusaidia sana wewe kuweza kujiamini. Usiwasikilize, panga mipango yako, fanya mambo yako kwa namna ambavyo wewe umejipanga, na nina uhakika utajenga kujiamini kwa hali ya juu, na kujiamini kwako kutapelekea wewe kuweza kupata mafanikio. Kuna watu wengine wanashindwa kutimiza ndoto zao just because wameshindwa tu kujiamini, si kwa sababu hawana uwezo, ila ni kwa sababu wameshindwa kujiamini, na ndio inapelekea wao kushindwa kuonyesha uwezo wao wa kufanya mambo mbalimbali makubwa katika maisha. Tujifunze kujiamini, lakini tujifunze kujiamini pia kwa kiasi. Kujiamini kusipite kiasi, kukazidi kiwango cha kawaida, ikawa tena ni dharau na ikawa tena ni fedheha. Kwa hiyo tujiamini kwa kiasi cha kutosha katika mambo ya msingi, ili yatuwezeshe kuweza kuonyesha uwezo wetu kikamilifu katika mambo mbalimbali na katika vipaji mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hiyo topic ya leo ni hiyo, naamini itakuwa imeleta mwanga na maarifa fulani katika maisha yako, utakuwa umepata kitu cha kujifunza. Na kukaribisha sana tena kwa ajili ya kusikiliza video nyingine ambazo nitaendelea kuziposti, lakini nawakaribisha pia kununua vitabu vyangu viwili ambavyo nimeviandika. Cha kwanza kinaitwa Thubutu Kufanikiwa na kitabu cha pili kinaitwa Mwanamke wa Thamani. Nimeviandika vitabu hivi mimi mwenyewe na vinapatikana. Nitaacha namba yangu ya simu kwenye description box, ambapo ukinitumia message WhatsApp utaweza kujipatia kitabu chako. Basi nawakaribisha sana, tuendelee kuongeza maarifa na tuweze kupata njia nzuri na sahihi za kuweza kufikia mafanikio ambayo tunatamani kuweza kuyafikia. Hakuna mtu yoyote asiyetamani kufanikiwa, bali tunapishana tu namna ambavyo tunataka kuyafanyia kazi hayo mafanikio na kuweza kuyapata. Mpaka wakati mwingine tena, ninawakaribisha sana, lakini kama una topic yako ungependa niizungumzie, naomba uache comment yako hapo kwenye description chini, na nitapata muda wa kuipitia na kuweza kufanya consideration ya kuweza kuzungumzia topiki hiyo. Mpaka wakati mwingine tena, ninawatakia mafanikio.